Mahusiano fulani wakapata mtoto anaitwa Yesu. Ni maneno mabaya mabaya, kwa itikadi sahihi hayapendezi, lakini ndo kwanza watu wameshabikia. Ushahidi wanao uko wapi? Hakuna katika Injili lugha hiyo. Watu wataalamu wenye kupenda dunia yao, haya mambo wamepanga, wakaingiza ufundi wao kwenye vitabu vya Mungu, wakaingiza maneno hayamo, wakasema na haya pia nayo ya Mungu. Walio wengi wakachukua, wakawa hawaoni hawasikii, wanaona wako kwenye haki. Sasa Allah anatuambia iko siku ya upambanuzi, atajulikana mkweli na muongo. Leo kaeni hivyo hivyo, kila mmoja na jitihada yake, atafute kwa kiasi chake na atekeleze kwa kiasi chake. Lakini kuna siku haya masala yatakuja kupelekwa mahakamani, yatafutiwe ufumbuzi, na kila mmoja atastahiki kujibu mashtaka ikiwa kakosea, na aliyepatia atastahiki kupigwa thamani kazi yake na alipwe ujira stahili, aende anapostahiki kwenda. Kwa hiyo Allah atauliza siku ya Kiyama, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi ndo wewe ambaye baada ya kukufadhili sana nikakupa utume wangu nikakutuma utumwa wangu kwa watu, umekwenda kuwaambia wakufanye wewe na mama yako waungu wawili badala ya Allah? Ulivyoagizwa vingine, kumbe umeenda kufanya vingine. Si kama Mungu hajui kwamba hayo hayamuhusu, lakini ndiyo mahakamani. Mahakamani lazima awepo mlalamikaji, mlalamikiwa, mashahidi watahitajika na ushahidi uwepo kamili. Ushahidi hakuna, jaji hawezi kutoa hukumu, itakuwa kazulumu, kaonea au kapendelea. Ni siku ya hukumu. Kwa hiyo vigezo vyote vya mahakama vitatumika, ikiwepo na evidences, vidhibiti. Isa, uliwaambia watu duniani wakufanye wewe na mama yako ni waungu badala yangu, ndivyo ulivyowaambia. Mbona watu wamekuja kwa wingi wana itikadi hiyo huku, wanasema wewe Mungu, wewe mtoto wa Mungu, mama yako Mungu. Nani kawaambia maneno haya? Yaani ndo kesi panatafutwa sasa uthibitisho. Kwa hiyo Isa mwenyewe anahojiwa na Allah siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndo uliwaambia watu duniani ittakhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili. Kwa hiyo ule uungu akaupora kule alikotumwa, akajikweza yeye, akajipa hiyo hadhi. Kama hakuwa Mungu mwenyewe, atakuwa ni mtoto wake Mungu, mradi na yeye ana hisa kwenye uungu. Ndo watu walivyomfanya hivyo, yeye sivyo alivyosema, lakini sisi sio waamuzi. Mwenyewe huyo muhusika mkuu mwenye mahakama ndiye atakayetafuta ushahidi. Kosa liko wapi, lilianzaje, litajulikana. Kwa hiyo muhusika mkuu huyo aliyeitwa Mungu au mwana wa Mungu ataulizwa siku ya Kiyama, weye ndo ulivyosema hivi Isa, watu ukawaambia wakuabudu wewe, wewe ndo mkombozi wao, baba mkuu na hivi na hivi na sifa zote hizi umejipachika wewe. Qala subhanak, Isa atasema umetakasika Mola wangu, hunisingizii, hunionei, husemi uongo wala hudanganywi. Kama labda wako watu wamekudanganya wakaleta kwako mashtaka ya uongo na wewe ukayachukua tu ukaamua utoe hukumu, la, umetakasika na kila kasoro au aibu. Ndo neno subhanak. Akipewa shitaka hilo, dai hilo, lalamiko hilo, ni wewe Isa ndo ulisema. Qala subhanak, atasema umetakasika Mola wangu, huna aibu, huna upungufu, huna usichojua. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, mim subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, Mola wangu umetakasika, mimi sikustahiki kujisemea maneno ambayo sikustahiki kuyasema. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, kwangu haikupasa, sikustahiki kamwe Kujisemea maneno ambayo haikuwa haki kwangu kuyasema. Sijasema mimi maneno hayo. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, kama ilitokezea siku moja tu nilisema maneno hayo, wewe mwenyewe kwa hakika utakuwa unajua lini nilisema na wapi nilisema. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi nilipatapo kusema maneno kama hayo, faqad alimtahu, wewe Mola wetu unajua kama lini nilisema, wapi nilisema, nani niliwaambia. Kama nilisema wewe unajua. Taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, yaliyo katika nafsi yangu wewe unayajua kwa sababu umeniumba, umenitawalia, lakini mie siyajui katika yaliyomo kwenye siri yako. Wa innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ndo unayejua mambo ya siri, mambo yaliyofichikana. Peke yako ndo unayejua ghaib. Sisi viumbe hatujui ghaib. Habari hii ndo kwanza ninaisikia leo, maana itikadi.